Nafasi iliyo njema katika sabato njema ya leo, ambapo tunapoingia hekaluni tunajua ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja nasi kutuwezesha na kutuelekeza kwa sabato hii kutoka hapa jijini Nairobi hadi magharibi, tukiwa na matumaini ya kwamba watu wa Mungu wanatakana wapokee uzima na amani, na chukizo lote la ibilisi linapoondoka ndani mwa kila mmoja, na watu wakapate kumsifu Mungu aliye hai. Napenda kutoa shukrani zangu kwa kazi ya Mungu ambaye inaendelea, lakini pia ni shauku kuona kwamba hata makanisa yamemuazi na kumwacha Mungu, yanatenda yasiyopendeza Mungu na yako tu kwa vitu vyake. Mimi nikiwa mwanzilishi katika dini ya Toba Vunja, naye ashiria ni kwamba kila mtu akapate kumtukuza Mungu aliye hai kwa njia ya hekima, na pia tusiwalazimishe watu katika mahekalu kwa ajili ya kutoa, kwa vile Yesu mwenyewe alisema ya kwamba sadaka ya mtu atoaye huwa ni siri ndani ya moyo wake. Nimezungukia makanisa mengi katika jiji hili la Nairobi na kuona kwamba wengi wamepotosha wanadamu na wengi wamepotosha waumini wao. Hasa wamefanya mpaka kanisa linakuwa na matusi na limekuwa ni kanisa la matukano. Si vyema kuona kwamba mtu atatenda yale ambaye yeye mwenyewe atakuwa anataka na huku akitarajia kusema ya kwamba ni kazi ya Mungu. Tunaposoma katika kitabu chetu cha Mathayo mlango wetu wa 6 aya ya 2, Yesu alisema wazi maneno haya. Akasema, basi utoapo sadaka usipike panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tunapoona haya maneno, ni Yesu ndiye aliyenena, na ni mauzia ambaye Yesu alitupa katika makanisa. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mtu wa Mungu, amesema tusifanye kama masinagogi. Sasa hii imetupatia sisi mawazo mara pili, kana kwamba katika machumba ya Mungu kuna nyumba ya roho na kuna sinagogi ambalo ni la sanamu. Yule awezaye kutoa sadaka kutoka kwa mfuko na amesema ianikwe hivi, huyo mtu ni wa sinagogi, na sinagogi ni la kuabudu sanamu, sinagogi ni la kuabudu miungu. Lakini Wakristo wa Yesu walio ndani ya Kristo ni lazima tufundishe watu wetu maana ya kutoa sadaka ni nini katika kanisa. Ujumbe wangu unapoenda katika makanisa ya mchao Kristo, wajue ya kwamba sadaka ya mtu ni siri, na neema ya mtu kwake Mungu pia ni siri. Wewe unapomwambia Mungu yale ambayo unayataka kwenye siri yako, na Mungu anakutendea. Lakini tusije tukalazimishe watu ndani ya makanisa. Watu wanataka uzima, watu wanataka uponyaji. Mtu amekuja yeye ni mgonjwa, mtu amekuja yeye ana shida, na unamlazimisha usipotoa hii, hakuna maombi. Maombi yako bure, Yesu alitupa bure, na kazi tunaitenda bure, nasi tukaitende bure katika neema za Bwana.